Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Msanii Diamond Platnumz moja kwa moja kwenye Instagram ameposti maneno ambayo mara nyingi huwa anatumia msanii Dudu Baya ambaye kwa sasa hivi ameshika headlines mbalimbali kuhusiana na video mbalimbali ambazo anakuwa na posti akitaja listi za anaodai kuwa ni mashoga. Na Diamond Platnumz ameposti maneno yafuatayo. Amesema, "Oh yes, the wait is over. Konki konki konki. Master oil chafu in Dudu Baya's voice." Hayo ni maneno ambayo mara nyingi Dudu Baya huwa anatumia kabla hajaanza kutaja ile listi zake zile za mashoga. Sasa baada ya Diamond Platnumz kumuigiliza Dudu Baya, mashabiki mbalimbali wanasema Diamond Platnumz anamchokonoa Dudu Baya. Hizo ni comments za mashabiki wa Diamond Platnumz, na pia zifuatazo ni video za Dudu Baya.
Baada ya waganga matapeli kugundua kwamba wanawake ndio wateja wengi sana wanaenda kwa waganga kuhitaji dawa za mapenzi kudhibiti wanaume zao, na wao wamegundua njia mbadala. Mwanamke wako akiwa mkali, lazima wammege. Kwa hiyo anapoenda kwa mganga, katika hicho chumba cha mganga, kama ni guest, kina choo na bafu ndani, ni master na kitanda kiko ndani. Baadaye mganga anampa maji yenye dawa, anaoga akiwa nusu uchi. Baadaye anamchanja chale mwili mzima mpaka sehemu za makalio. Baada ya hapo anamwambia kuna dawa ambayo huwezi ukajiwekea sehemu za siri, lazima nikuingizie kwa kufanya mapenzi. Baada ya pale mwanamke anakubali. Baada ya mganga kumaliza kufanya mapenzi, anamwambia usinawe. Hiyo ndio gundi ya kwenda kumnasa mwanaume wako. Baadaye akirudi nyumbani anakulazimisha mfanye mapenzi akitarajia kwamba atakunasa. Je, mimba ina nafasi gani kwa tendo ambalo halina kinga? Ukimwi una nafasi gani? Na ndio maana sasa hivi tunalea watoto, unaweza ukashangaa usiku wa manane amekakamana anatoa milio kama bundi. Huyu mwanaume ameoa na huyu mwanamke ameolewa. Dhambi ya kwanza wanaoitenda watu ni kutamaniana, wakati Mungu alisema usitamani mwanaume au mwanamke asiyekuwa wako. Dhambi ya pili wanaotenda hawa watu ni kutamani mali za mtu mwingine. Mwanamke anatamani mali za huyo mwanaume na huyu mwanaume anatamani mali za yule mwanamke. Dhambi ya tatu ni uongo. Huyu anasema sijaoa, huyu anasema sijaolewa. Dhambi ya nne ni kulitaja bure jina la Mungu wao. Huyu anaapa haki ya Mungu sijaolewa, na huyu anaapa haki ya Mungu sijaoa. Dhambi ya tano ni uzinzi, wanaenda kuzini wakati Mungu alisema usizini. Dhambi ya sita, baada ya kuzini hawa wanakuwa ni wezi. Huyu mwanamke kaiba penzi la mume wake na kumpa mwanaume mwingine, na huyu mwanaume kaiba penzi la mke wake na kumpa mwanamke mwingine. Kwa kiasi hiki cha dhambi huwezi kuiona pepo.